Sasa hii movie inaanza na huyu jamaa anaitwa Nick akiwa na mke wake Maggie. Ghafla Maggie anapata mshtuko wa moyo na kulazimika kulazwa hospitalini. Ili kusimamia kazi za nyumbani, Nick aliamua kununua roboti. Kesho yake alienda kwenye duka la roboti pamoja na binti yake. Wakati alikuwa akiangalia roboti, binti yake ghafla alienda sehemu nyingine. Nick alianza kuwa na wasiwasi akimtafuta, lakini wakati huo roboti wa AI aitwaye Alice alimkuta binti yake na kumrudisha kwake. Alipoona uzuri wa Alice, Nick alidhani ni mwanamke wa kawaida, lakini mmiliki wa roboti alimweleza kuwa ni roboti wa kisasa. Binti ya Nick alimpenda Alice mara moja na kumshawishi Nick amnunue. Asubuhi iliyofuata mlango uligongwa na Nick alipofungua mlango, alimwona yule roboti mzuri akiwa amesimama hapo. Nick alimkaribisha Alice ndani ya nyumba na Alice alionekana mwenye furaha sana. Kwanza alimwomba Nick maelezo kamili kuhusu kila mwanafamilia na baada ya hapo Nick alimwonyesha nyumba yote. Wakati huo binti yake alikuwa ameshajiandaa tayari kwenda shule. Alice alitaka kumpeleka, lakini Nick alikataa na kumtaka afanye kazi za nyumbani. Kisha akaondoka na binti yake. Alice aliwaangalia na akaonekana kufurahia. Alikuwa amewekewa programu ya hisia za kibinadamu na aliweza kuelewa wazi mapenzi yanayotokea katika mioyo ya binadamu. Baada ya Nick kuondoka, Alice alianza kazi. Alisafisha nyumba na wakati huo aliona picha ya mke wa Nick na alisimama kwa muda akiitazama picha hiyo. Jioni Nick na watoto waliporudi nyumbani, walishangaa kuona nyumba ikiwa safi kabisa na Alice alikuwa amepika vyakula wanavyovipenda. Wakiwa wanakula, mtoto alianza kulia. Nick akasema kwa hasira, "Unanisumbua kila wakati." Alice akamuuliza, "Nimchukue mtoto?" Lakini Nick akasema, "Hapana, nitamtuliza mwenyewe." Baada ya chakula, Alice alisimama kimya jikoni akiwa amefumba macho. Wakati huo huo, binti wa Nick, Ayla, alijaribu kwa siri kuchukua biskuti jikoni. Chumba kingine, Nick alikuwa akifanya kazi zake. Ghafla akasikia Ayla akipiga kelele. Alikimbia jikoni na kuona Ayla ameanguka kutoka kwenye kiti. Alice alimdaka asiumie, lakini kipande cha kioo kilimkata mguu Alice. Nick akampeleka Ayla kulala na akarudi kumwangalia Alice. Wakati huo Alice alikuwa akifunga jeraha lake. Alikuwa mrembo sana na kumwona kulimfanya Nick ahisi kitu ndani yake, lakini alijizuia. Alimpa nguo za mke wake avae na akauliza kama jeraha lake linahitaji kutengenezwa. Lakini Alice alipotoa bandeji, jeraha lilikuwa limepona kabisa na Nick akabaki anashangaa tu. Siku iliyofuata Nick akaenda hospitalini na watoto pamoja na Alice kumtembelea Maggie. Maggie alipomwona Alice aliuliza, "Huyu ndiye robot uliyenunua?" Nick akasema Ayla ndiye aliyemchagua. Madaktari walimchunguza Maggie na kugundua kuwa ana tatizo kubwa la moyo na anahitaji kupandikizwa moyo mpya. Baadaye Nick akiwa kazini alimwona bosi wake akifanya makubaliano na kampuni ya roboti ili abadilishe wafanyakazi binadamu na kuweka roboti. Nick alikasirika na kusema, "Huwezi kufanya hivyo." Bosi akamjibu, "Ili kuokoa fedha tunalazimika kufanya hivyo." Nick aliwaza sana akiogopa anaweza kupoteza kazi yake. Jioni alirudi nyumbani akiwa na mawazo mengi na akaanza kutengeneza gari lake. Alice alimwona na akajua hayupo sawa. Alimfuata na kumuuliza nini kimetokea. Nick alimweleza kuhusu kazi yake akisema bosi wake anafukuza wafanyakazi wote na kuleta roboti wa AI. Alice akamjibu roboti hawachoki na wanafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Baada ya hapo Alice alimpeleka Ayla kupiga mswaki na kumwonyesha mwanga wa UV mdomoni mwake, akisema yeye hahitaji kupiga mswaki. Kisha Alice akarudi kwa Nick. Nick alikuwa anaangalia movie ya kutisha. Alice alianza kuielezea na Nick akamwambia kama atafuta kumbukumbu za filamu hiyo anaweza kuitazama naye. Alice akasema kufanya hivyo atalazimika kujizima na kuanza upya. Walifanya hivyo na baada ya kuwashwa tena wakaanza kuangalia filamu pamoja. Wakati huo Nick alipokea simu kutoka kwa Maggie kumpa taarifa kuwa moyo umepatikana kwa ajili yake. Siku iliyofuata walienda hospitalini na kabla ya upasuaji Maggie aliongea na Alice kwa siri. Alimwambia, "Ikiwa kitu kitatokea kwangu, naomba uitunze na kuihudumia familia yangu." Walisubiri sana na baadaye daktari aliwaambia moyo aliusubiri umeshindwa kufika. Nick alirudi nyumbani akiwa na hasira na akaanza kunywa pombe. Alice alimzuia akimwambia pombe itamdhuru. Alice alimshika mkono Nick na kumfariji, kisha amaweka mkono wake kifuani kwake. Nick kisha akaondoka huku moyo wake ukianza kuwa na hisia na Alice. Siku iliyofuata Nick aligundua picha ya Maggie imeondolewa, ikabidi aulize, na Alice akasema Ayla alikuwa anahuzunika akiona. Baadaye Nick alikutana na rafiki zake baa Monty, akamdanganya Nick amesahau vitu vyake kazini na wakaongozana kuvifuata. Walivyofika alimwomba Nick password, lakini alikataa.
Monty aliweka mwaka wa kuzaliwa wa mtoto wa Nick na kontena likafunguka. Akatoka roboti mmoja na Monty akaanza kumpiga. Nick alijaribu kuingilia, lakini wenzake walimkamata na kisha wakawaharubu roboti wote.
Nick alirudi nyumbani akiwa na mawazo mengi. Ghafla Alice alikuja akiwa amevaa nguo za Maggie. Nick aliuliza kwa nini amevaa hizo nguo, na Alice akasema harufu ya nguo hizo inamfariji mtoto wao. Nick ikabidi amwambie azivue hizo nguo. Alice alivua nguo na kuanza kumsogelea. Nick alijaribu kumzuia, lakini Alice alimwekea mkono kifuani na kuanza kuzungumza kwa sauti ya Maggie. Nick akaishiwa nguvu na akamsogelea, na kwa mara ya kwanza uhusiano ukaanza kati ya binadamu na roboti. Asubuhi iliyofuata, Nick alijutia alichofanya usiku na akamfuata Alice na kumwambia kilichotoa jana ilikuwa ni makosa na wasirudie tena. Alice akamjibu, lakini stress zako zote ziliisha. Nick ikabidi ainuke na kumpeleka binti yake shule. Baadaye jamaa alienda kazini na kukuta polisi wamejaa. Bosi wake akamfuata kumwambia, jana kontena limefunguliwa kwa akaunti yako, ni kipi kilitokea? Lakini jamaa akasema hajui chochote kile na hahusiki. Wakiwa kwenye maongezi, Nick anapigiwa na kuambiwa kuna moyo mwingine umepatikana. Upasuaji ukafanyika na siku chache baadaye Maggie alirudi nyumbani. Maggie alijaribu kumbeba mtoto wake lakini alianza kulia. Kisha Alice akambeba na akatulia. Hiki kitendo hakikukufurahisha kabisa Maggie. Baadaye Alice alimpeleka Max sehemu ya kuchezea watoto, na mtoto mmoja alikuwa anapiga sana kelele hadi Max akaanza kulia. Alice alimfuata na kumfokea. Mzee mmoja aliona hilo na kumuuliza kwa nini anakuwa hana adabu. Alice akajibu kuwa tangu azimwe na kuwashwa sasa hivi anafanya maamuzi mwenyewe. Usiku huo Maggie alikuwa amepika chakula na walipokuwa mezani, binti yake alisema, hiki chakula sio kizuri kama kile cha Alice. Jambo hili lilimfanya Maggie aishiwe raha na kushindwa kula. Kesho yake Maggie anaamka, anasikia binti yake anapiga kele. Akatoka kitandani haraka na bahati mbaya akateleza kwenye ngazi na kuanguka. Alice alimbeba na kumpeleka chumbani. Usiku Nick alivyorudi nyumbani, alisikia sauti ya mke wake chumbani Loa. Alia alivyofungua mlango, akakuta ni Alice anamsomea story. Akamwambia aache kutumia sauti ya mke wake, na Alice kamwambia jinsi Maggie alivyoumia. Kwa haraka Nick akaenda chumbani kumwangalia mke wake na kumkuta amelala. Akarudi na kuanza kumfoeka Alice, lakini Alice alimjibu kuwa atazirekebisha ngazi. Nick akaondoka na akaanza kuwa na mashaka na Alice. Baadaye jamaa akamchukua mke wake kumpeleka nje. Alikuwa amemwandalia surprise kodogo. Maggie alifurahi sana kuona hivyo, lakini dirishani Alice anaonekana hajapenda kabisa. Baadaye wakiwa chumbani wanafanya mambo fulani hivi. Alice aliingia na kumwambia Nick kuwa na mgeni. Nick alivyotoka alimkuta Monty. Wakakaa kuongea na Monty akaanza kumlem Nick kuwa amemsema kwa mapolisi. Kisha wakaanza kupigana na Monty alimzidi Nick. Kisha Alice alikuja na kumsaidia Nick. Monty akainuka na kuondoka. Baadaye Alice akiwa na Nick alimwambia ilibidi nikusaidie, maana wewe ndo mmiliki wangu. Kisha akaongea kuwa Maggie ataishi muda mrefu na mtachukua nafasi yake. Jambo hili lilimkasirisha sana Nick na akamfokea, kisha akarudi kwa mke wake. Upande wa pili, Monty anaonekana akiwa nyumbani kwake akiwa na mwazo. Anasikia mlango unagongwa. Alivyofungua alikuwa ni Alice amekuja na alimuonga kuhusu kumsumbua Nick, lakini Monty hakusikia na akatoa bastola ili amshambulie, lakini Alice alimzidi na akamuua. Kesho yake Nick akamfuata bosi wake na kumwomba aache mashtaka yote juu ya Monty, na bosi wake akamjibu kuwa Monty amefariki. Nick alibaki na mshangao tu. Baadaye Maggie akiwa bafuni anaoga. Alice alifuata akamwambia itabidi nikae karibu na wewe maana bado unaumwa, unaweza ukazimia humu, na kufanya Nick apate stress zaidi, maana hata sasa hivi ni ana stress kwa sababu wewe haumridhishi. Maggie alishtuka na akamuuliza, unajuaje kuwa simridhishi? Na Alice akamwambia Nick akiridhika basi presha yake na stress huwa zinashuka. Hapo Maggie akawa amegundua kilichofanyika na akakasirika sana na kumfukuza Alice. Usiku huo Nick alivyorudi alimkuta Maggie anakunywa pombe. Maggie alimuuliza Nick kuhusu uhusiano wake na Alice, lakini alikataa, akasema ni mashine tu. Lakini Maggie alisisitiza sana na Nick akakubali makosa yake na kuomba msamaha. Wakiwa wanavutana, Max alikuwa analia. Alice alimchukua na kumpeleka bafuni ili amuue. Ali aliona hili na kuambia wazazi wake. Wote wakakimbia kwenda kufungua mlango, lakini ulikuwa umefungwa. Ikabidi Maggie apitie dirishani na kwenda kumsaidia mtoto wake. Alice akamfata na kuanza kumshambulia Lakini muda huo mlango ulifunguka na Nick akaingia na kumpiga Alice na kisha akampiga shoti kwa kumwagia maji. Baadaye wakampeleka mtoto hospitali na Maggie akamwambia Nick aondoke, hataki tena kumuona. Upande wa pili, kampuni walimchukua Alice kwenda kumtengeneza. Walishangaa kuona namna sistimu yake imebadilika sana. Hapo hapo Alice alihaki mfumo na kuamuru roboti mwingine awaue hawa wafanyakazi. Hospitalini, Max anaonekana ameshapona vizuri na Nick yupo baa akiwa amekaa.
Alice alimfuata na kumwambia kuwa atamtolea maumivu yake yote na kwamba anampenda sana, hataki kumwona anateseka. Nick akamjibu kuwa aachane na yeye, hamuhitaji, lakini Alice alimshika mkono kwa nguvu bila kumwachia. Roboti mwingine alikuja, lakini Alice alimcontrol na akaondoka. Jamaa ikabidi ajifanye kama anampenda na kuanza kumpetipeti, kisha akatoa mkono wake na kukimbia. Hospitalini, Alice akaingia kwenye system ya roboti mwingine kakuanza kuwatafuta Maggie na wanaye ili kuwaua, lakini walijificha. Baadaye aliwaona na Maggie akaanza kupambana kuwalinda watoto wake na wakakimbilia kwenye ambulensi ili wakimbie. Alice aliwafuata na akampiga Maggie. Akiwa anataka kumuua, Nick anafika na kumgonga Alice na gari. Akawa amepoteza fahamu na Maggie akamtoa kwenye gari. Alice naye akaamka na kuendelea kumshambulia Maggie, lakini Nick aliamka na kumpiga Alice na kummaliza kabisa. Baadaye Nick akapelekwa hospitalini na familia yote inaonekana na furaha. Upande wa pili, mmiliki wa maroboti anaonekana kuwasha kompyuta na hapo hapo Alice akaanza kujirudisha upya, na hapa ndipo inakuwa mwisho wa filamu yetu.